Session ambayo tunaita financial literacy ni kufunza kuhusiana na mikopo zetu, uweze kuelewa interest rate zetu, uelewe mkopo unafaa ulipe kwa kiwango gani, uelewe kabla uchukue mkopo wako nini unafaa kuzingatia, pia uelewe kuwa agreement si kitu ambayo tu unafaa tutie sahihi. Tumeleta kuhusiana na app yetu ambayo tuliintroduce kitambo sana. App yetu inaweza kusaidia mteja aweze kufuatilia kuhusiana na mikopo zake.
Biashara ya loan. Biashara ya kupeana loan sio kitu rahisi, na ndio maana tulikuwa tunataka waje ili tuwe na ka agreement, tujue ya kwamba watu wetu wako safe kwa njia gani, na hata wao pia safety yao pia lazima tupatie priority. Kwa hivyo nimeona tumezungumza vizuri. Kenye nilikuwa nataka nihimize tu vijana wetu ni kuwa lazima tujue ya kwamba dawa ya deni ni kulipa.
Ambia wenzetu wa bodaboda kwamba wasiogope hao watu wa Mogo, waende na uzuri ofisi yao wametuletea hapa Migori, wanaweza wakatembelea ofisi na wapate habari zaidi, ili wawe wanachukua pikipiki hapo na wanarejesha loni kwa wakati inayofaa.